Tangu Sudani ipate uhuru mwaka 1956, imekuwa ni nchi ya vuta ni kuvute. Fulu kunywana nywele bila maji, Waafrika wanachinjana, Wachina na wazungu wanakunywa mafuta. Halafu vyombo vya habari vinasema tatizo la Sudani ni ukabila wa Waarabu kuwabagua weusi kwa sababu ya ukafiri wao. Na sisi tunakubali kama nyumbu vile. Wageni wanatugombanisha kama madume ya ng'ombe kule kwa wafugaji wakati wa mashindano ya wanyama. Ng'ombe wanatwangana bila kujua sababu. Akili za ng'ombe ndo zinatusumbua Afrika bwana. Leo Bashir ametimuliwa ikulu kama mbwa koko wa Afande Muroto wa Dodoma bwana. Na Wasudani kutokwa na machozi ya furaha ambayo siku za usoni yatageuka kuwa machozi ya damu. Muda haudanganyi. Unajua kilichomgharimu Al-Bashir ni kushindwa kuusoma mchezo wake mapema na kuishia kuwatemea mate ndugu zake wa Afrika yakamrudia mwenyewe. Alimtimua kazi na kumtia jela Ali Tulab walikuwa naye tangu mapinduzi kwa sababu tu Marekani walimwambia afanye hivyo, na ule mwaka wa shetani ulipofika, Al-Bashir naye akatupa gereza lile lile alilomfunga jamaa yake. Halafu akasema gereza lile ni hatari kwa afya ya binadamu. Sasa sijui Ali Tulab na wenzake aliowafunga mle walikuwa mbuzi. Lakini pia siku ile Gaddafi anakufa, Bashiri alisema Wasudani wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya kifo cha Gaddafi na kujigamba kwamba vifaru, silaha na makombora yaliyotumika kummaliza Gaddafi aliyafadhili yeye kwa 100%. Nitakusimulia ilikuwaje. Acha twende kwenye hoja ya msingi kwanza. Juni 30 mwaka 1989, Al-Bashir akiwa jenerali wa jeshi aliongoza maafisa wenzake kuipindua serikali dhaifu ya Sadiq al-Mahdi ili kutuliza vita ya wenyewe kwa wenyewe iliyodumu kwa miaka 21. Katika mapinduzi yale, Al-Bashir hakumwaga damu hata ya mtu mmoja. Wapenda amani wote wakanywa na kulewa, kila mmoja na bili yake. Maana maisha ni kutafuta na si kutafutana. Bashir alivyoona yuko juu mawinguni kama likwidi, akaanza kuboronga. Kwanza kabisa akapiga marufuku vyama vyote vya siasa na yeye kujipa madaraka yote unayoyajua wewe hapa duniani. Akawa mwenyekiti wa chama, akawa rais wa nchi, akawa waziri mkuu, akawa amiri jeshi mkuu, akawa waziri wa ulinzi. Halafu akapiga marufuku uhuru wa vyombo vya habari, mashirika ya kiraia, akafunga wapinzani wake hovyo na waandishi pia. Halafu akaifanya Sudani kuwa nchi ya Kiislamu. Akagusa sharubu za wazungu, wakapita naye. Unajua wazungu ukitaja neno Uislamu wanasisimka mwili mzima. Miguu inaishiwa nguvu na akili zinawaruka. Wanasema Uislamu ni ugaidi. Tangu aisilimishe Sudani, ulimwengu wa magharibi wakaanza kumzengea Bashiri, wamnyonyoe live kama kuku wa kienyeji. Siku nchi ilivyoingia tu kwenye ukame, siku zake za uraisi zikaanza kwenda kasi sana. Ilikuwa hivi, miaka ya 90, Sudani ilipigwa na ukame hatari, Waarabu kwa weusi wakafa, lakini zikasambaa picha za weusi tu. Picha zilitisha. Hata yule mpiga picha mzungu alitumia dakika 20 hivi kupata picha ya kitoto kilichokondeana kwa njaa, kikijikokota kuelekea wanakotoa chakula cha msaada. Nyuma yake kinanyemelewa na ndege mla mizoga. Kevin Carter huyo akapata picha ya kile kitoto, kisha kaondoka zake akikiacha kitoto kikiliwa na ndege. Ukisikia roho mbaya ndo hii. Sio wifi yako anachelewa kukufungulia geti tu, unatangaza uko mzima eti wifi ana roho mbaya. Chevu. Katie Davidson, girlfriend wa mpiga picha, akampiga chini Kevin, akijua huyo si mwanaume bali shetani. Halafu cha kushangaza, akapata tuzo Kevin kwa kupiga picha bora kabisa duniani ya kitoto cheusi kikiliwa na ndege. Aliimba dunia simama nishuke, hakuwa na akili za kawaida. Kitoto kidogo kimebaki mifupa mitupu, cheusi kama mkaa, kilikondeana kwa njaa kikabaki mifupa, kikitambaa kujitafutia chakula, kinaachwa kiliwe na ndege, halafu tunasema Mungu yupo? Hapana. Kuna vitoto Afrika hii ni born to suffer kweli kweli. Sio hivi vitoto vyetu kula mpaka vitishiwe. Baba huyo ndo kinakula huku kimenuna, baba sikipige. Yaani kitoto kinajengewa picha mapema kwamba baba ni mtu hatari. Matokeo yake ndo hizi kelele za nani kama mama. Na wakati ada kalipa baba, matibabu baba, chakula baba, nguo nzuri baba, kodi ya nyumba baba, mpaka na jina umetumia la baba. Halafu anakumbukwa mama tu. Hau. Ikitokea baba amekumbukwa basi ni kwa ubaya aliyomfanyia mtoto.
Wanawake, Mungu anawaona. Kumbe chanzo cha vita Sudani ni ukame, si ukabila. Wakulima weusi na wafugaji wa Arabu walizitwanga kugombania maji na malisho. Dunia ikatangaza ni vita ya ukabila inayofadhiliwa na Bashir. Nchi za magharibi zikapata sababu ya kuanzisha vuguvugu. Si unajua palipo na vurugu pana ulaji bwana. Yakaibuka makundi ya waasi, JEM, yani the Justice and Equality Movement, na SPLA, yani Sudanese People Liberation Army, kwa msaada wa Marekani na Israel kupambana na serikali ya Bashir inayowabagua watu. Bashir akajibu mapigo kupitia wanamgambo wa Janjaweed, yani mashetani wa farasi, kwa msaada wa China. Marekani ikashtukia mchezo. Mwaka 1993 ikaiweka Sudan kwenye orodha ya nchi zinazofadhili magaidi duniani na vikwazo juu. Bashir akajua sasa imekula kwake. Dawa ni kujisalimisha kwa Marekani. Mwaka 1996 akamtuma waziri wake wa ulinzi Bwana El Fatih Erwa kwenda Marekani kisirisiri ili kufanya mazungumzo na US iseme inataka nini ili muondolee vikwazo. Marekani wakampa masharti ya kutosha. Kwanza kabisa, tupeni taarifa zote za Osama bin Laden kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Na kweli intelijensia ya Sudani, yani Mukhabarati, ikafanya hivyo. Sharti la pili, Sudani mwiko kuhosti ile mikutano ya Waislamu wenye itikadi kali, yani PAIC conferences. Kweli Bashiri akazuia. Sharti la tatu, mfukuzeni Osama bin Laden nchini kwenu. Mwaka 1997 kweli Osama akatimliwa, na mwisho kabisa amtimue Ali Tulabi. Kweli akafanya hivyo. Ulimwengu wa Kiislamu haukuamini aliyoyafanya Bashiri kwa ndugu zake kwa jina la kujikomba. Kumbe tangu miaka 90 Osama aliishi zake Sudani raha mustarehe kabisa. Alikaribishwa na Ali Tulabi, yule aliyesema Marekani ni uzao wa shetani. Osama akiwa Sudani, ilifanyika mikutano iliyokutanisha Waislamu wenye itikadi kali balaa, wakawa tishio mpaka kwa Gaddafi. Hawa ndo wale wakisema takbir unaliwa kichwa. Muammar Gaddafi akasema hawa watu unawajua, nikiwaacha wakijiimarisha Sudani na kwa utajiri wa mafuta uliopo itakuwa hatari kwa utawala wangu na Afrika kwa ujumla. Nakumbuka walivyonikosa kosa kunipindua miaka ya 80. Sina hamu nao tena wa jamaa. Gaddafi akaona ili awe salama ni kuhakikisha Sudani haikaliki. Maafisa intelijensia wa Gaddafi wakaingia kazini kuhakikisha al-Bashiri hapumui. Gaddafi akafadhili makundi ya waasi ili tu kumsumbua Bashiri. Unaona mchezo huo? Yaani Gaddafi na Bashiri walitumia zawadi ya mafuta waliopewa na Mungu kuibomoa Afrika badala ya kuijenga. Enyi wa Galatia, msiokuwa na akili mpaka kuiharibu Afrika yenu. Ni nani aliyewaroga? Vita ikaendelea. Waafrika wanafaidi balaa, wageni wanafaidi mafuta, washenzi wanajificha nyuma ya mapipa ya mafuta, sisi tunajificha nyuma ya udini. Tunaitana makafiri na wapagani, na wakati Afrika tulikuwa na dini zetu. Tunaita ardhi kuzimu, na wakati wazungu wanazimua mafuta. Wazee wetu waliokufa tunawaita mizimu, wao watakatifu bwana. Bashir alipogundua Ethiopia na Uganda wanapokea misaada ya kijeshi kutoka Marekani, alianza kuwashughulikia. Mwaka 1991 Bashir aliwafadhili waasi wa Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front kumpindua Mengistu Haile Mariam, akakimbilia kwa Zimbabwe. Haile Mariam ndo alimpindua Emperor Haile Selassie mwaka 1974 na kumaliza utawala wa uzao wa Mfalme Solomoni Ethiopia. Alimfadhili Joseph Kony wa Uganda anayekata watu midomo, mikono na miguu, halafu anawaachia waende zao, kisha anachoma nyumba zao na kumnyima usingizi Museveni. Waafrika wanatafunana kama karanga za Saida Karoli. Wachina na Wamarekani wanatafuna mafuta. Marekani inavuna mafuta kupitia Chad. Uchina inavuna kupitia Sudani. Marekani ilijenga mabomba ya mafuta yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.7 kutokea Darfur kupitia Chad, Kameruni mpaka Atlantic Ocean ambako na kuingia US. Na wakati Uchina ilijenga mabomba mafuta kwa dola bilioni 15 kuanzia South Sudani mpaka Port Sudani kule Red Sea na kuingia Uchina bwana. Kutokana na ulaji huu, China imekuwa mtetezi mkubwa wa Sudani huku UN kila walipotaka kuiwekea vikwazo. Hata Umoja wa Mataifa uliposema kupeleka walinzi wa amani Sudani, China ilipeleka askari 400 kulinda amani Sudani. Hata Ocampo ICC alipopeleka hati ya Bashir kushtakiwa Uchina, ndo ilikuwa ya kwanza kupinga. Hii inaitwa ukiona gari limeharibika na abiria haondoki, jua kuna mzigo wake ndani.
Septemba 2, mwaka 2018, Rais Jinping na Omar el-Bashir walipongezana kwa kuadhimisha miaka 60 ya mahusiano yao. Mahusiano kati ya tajiri na maskini hujengwa katika misingi dhulumati. Mchina anakunywa mafuta, Msudani anakula risasi. Mwaka 2005 tu, China iliuza silaha zenye thamani ya dola 23 milioni Sudani ili kuua wa Sudani. Mwezi Januari mwaka 2011, asilimia 99 ya Waafrika wa Sudani Kusini waliunga mkono pendekezo la kujitenga na Sudani. Taifa huru la Sudani Kusini likazaliwa rasmi miezi 6 baadaye. Wakati mataifa makubwa yanaungana ili kumnyonya mnyonge, wanyonge wanatengana ili wanyonywe. Hatari kabisa. Kadri siku zilivyozidi kwenda, Bashir alianza kuonekana kikaragosi tu. Mwaka 2010, jamaa mmoja alimtupia kiatu Bashir akakwepa. Si unajua mjeshi tena. George W. Bush yeye kilimgonga kabisa huko Iraki mwaka 2008. Unafanya mchezo? Nasikia katika utamaduni wa Kiarabu kurushwa kiatu ni sawa na kuitwa mbwa anayekula alivyotapika. Hatari sana. Hata ile demokrasia aliyoahidi wananchi wake anachukua nchi aliibaka mwenyewe. Aliitisha chaguzi zote na kushinda mpaka kushangaza dunia. Katika uchaguzi wa mwaka 2015, jamaa alipata asilimia 94.5 ya kura zote, akishindana na wapinzani wake 15. Ni sawa na yule rais wa 17 Liberia, Bwana Charles Dunbar, aliyetawala kuanzia mwaka 1920 mpaka mwaka 1930, aliyeshinda kwa kura 234,000, na wakati wapiga kura wote walikuwa 15 tu elfu bwana. Ndiyo maana Joseph Stalin aliwahi kusema, "It's not the people who vote that count, it's the people who count the votes." Joseph Stalin ni kiongozi aliyeifanya Urusi kuwa dola kubwa lenye kuongoza dunia kijamaa na tishio duniani. Ilifikia kipindi Bashir akaamini hakuna wa kumfanya lolote, akijua yeye ndo dola na dola ndo yeye. Nani wa kutoa kichwa chake katwe? Hata mwaka jana, mwaka 2018, maandamano yalipoanza aliwaambia wapinzani kwamba hafanyi kazi na mitandao ya kijamii. Yale yale yasifanyi kazi na magazeti. Yaani Afrika yote ni moja tu. Maandamano ya kumng'oa Bashir yalianzia Atbara na Poti Sudani, kule mafuta ya Sudani yanakotoroshewa, halafu yakaingia mjini Khartoum, kazi kaisha. Yaliitwa maandamano ya mkate. Chezea chakula weye. Musa mwenyewe alitukanwa na wana wa Israeli kwa sababu ya chakula, sembuse al-Bashir. Hata Yesu alijaribiwa kwa chakula, maana shetani anajua watu wengi si rahisi kuchomoka mbele ya chips kukwese. Bashir hakuamini macho yake pale askari wake watiifu waliokula nao na kunywa nao kuweka silaha chini na kuwasaidia waandamanaji. Ogopa sana wanaosema tuko nyuma yako siku zote, maana ukigeuka huwakuti. Kama kivuli chako mwenyewe kinakukimbia wakati wa giza. Sembuse Mswahili asiyekula kwako, hilo nalo ni somo kwa wajinga ise. Movie ilichezwa kama enzi za mapinduzi ya Ufaransa pale mfalme alivyoshangaa kuona jeshi limeweka silaha chini likaungana na wanyonge kuukata ushenzi. Mfalme kaliwa kichwa, mke wake kaliwa miguu. Nguvu ya umma ikahesabu ushindi. French Revolution mwaka 1789 ikaandikwa historia. Bashir aise, badala ya kusoma mchezo mapema kama wenzake, akajifanya kutangaza hali ya hatari nchini. Ikawa hatari kwake. Kweli tamaa ilimponza fisi. Mpaka Bashir anaondoka madarakani, hakubahatika kupata mtoto hata wa dawa. Japo alioa binamu yake, umri wake umekwenda sana. Ana miaka 75 mpaka sasa. Yako mengi sana na wengine wamalizie. Mimi naishi hapa. Asanteni kwa kunisikiliza. Tangu Sudani ipate uhuru mwaka 1956, imekuwa ni nchi ya vuta ni kuvute. Fulu kunywa na nywele bila maji, Waafrika wanachinjana, Wachina na wazungu wanakunywa mafuta. Halafu vyombo vya habari vinasema tatizo la Sudani ni ukabila wa Waarabu kuwabagua weusi kwa sababu ya ukafiri wao. Na sisi tunakubali kama nyumbu vile. Wageni wanatugombania.